As an apostle and a teacher of the word, sometimes it's good to repeat it and repeat it and repeat it until it sinks. Sometimes you can, naweza kuwa nimezungumzia kitu hii kwa njia moja, lakini napata revelation nyingine kwa njia tofauti ambayo Mungu ananielekeza kwamba zungumzia kitu hiki kwa sababu kinakuwa na utofauti. Kwa sababu Mungu anapotupatia revelation leo, kesho anaweza kuja na the same same, ama hata mtumishi wa Mungu mwingine tofauti anakuja na the same same message, lakini kwa version ambayo Mungu anampatia. Because kuna kitu ambacho Mungu anataka kiingie ndani ya mawazo ya mtu, kikaweza kumbadilisha huyo mtu. As a teacher of the word, as an apostle, as a apostle that God has ordained in my generation. Nilipokuwa mtoto na fahamu kama mtoto na nilifikiri kama mtoto. Nilipokuwa mtu mzima niliacha mambo ya kitotoni. Niliacha vitu vya utoto, mimi niliacha. Ndio maana mtu mzima ataonekana katika vile anavyofanya vitu, anavyowashirikisha watu, anavyozungumza na watu, mtu mzima ataonekana. Na mtoto huyu angali mtoto. Kuna vitu lazima ajifunze ndiye akuwe machua kukaa kwa meza. They will also grow out of immature ways of thinking, speaking and behaving, transitioning from a childlike to adult ways of life. Dear listener, the such as speaking, thinking, and reasoning like a child. The applying Christian maturity suggesting the followers should put away childish patterns of thoughts and behaviors that grow spiritually. While simple and easy to understand, spiritual growth involves a deeper understanding that moves beyond simple reasoning. Mature requires change, they develop new patterns of words and actions, embracing maturity in all aspects of life. Kwa hivyo kukua, mimi nimeokoka, mimi nimekuwa kiroho, nimekaa kanisani muda mrefu. Wewe unaweza kuwa umekaa kanisani kwa umekuwa ni mtu wa dini sana, lakini hujakuwa kiroho. Uko mzima. Hii ni ishara ya kukua kiroho. Kukua kiroho unamaanisha kuacha mambo ya dunia na kushika matunda ya Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, fadhili, wema, uaminifu, upole na kiasi. Leo inaweza kuuliza mtu hivi vitu ambavyo inazungumzia kwa Wagalatia, hivi vitu watu walikuwa wanavifanya, ya? Kwa sababu wakati ambapo Paulo anazungumza alikuwa anazungumzia Wagalatia, ya? Wagalatia kwa sababu aliviona hivi vitu, na Wagalatia wa leo si wako, ya? Ama Wagalatia waliisha na wale Wagalatia, ya? Paulo alikuwa ananenea Wagalatia, ya? Lakini hawa Wagalatia si wako leo. Haujaona watu wanaenda kanisani lakini upendo hawana. Hawana amani. And they are going to church. In fact, they are preparing tomorrow to be in church. Yeah? They are preparing. Lakini baada jioni they are business. Mambo yao yanaendelea kufanyika. Yeah? Hiyo ndio iko kwa kichwa sasa, inaendelea sasa kuna namna ya kushika kasi.
Galatians 5:23 or 22:23 speaks about, but the fruit of the Spirit is the love, joy, peace, love, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such there is no law. It's a passage. It is a passage that speaks. It's a passage that speaks that develops in a Christian life through the Holy Spirit's work. Some contrasts to the works of the flesh and indicating a life lived in accordance with God's will. The fact there is no law emphasize that this God honoring behavior principles. Ndio usishangae kwamba sema kwamba Mungu ana reward tabia za watu. Wakati mwingine usishangae wakati ambapo Mungu unaweza sema kwamba lakini Mungu ana reward tabia, ana reward vitu ambavyo Mungu ana reward. They are aligned with the divine principles and in inherited right, not something that can be condemned. Dear listener, breakdown of fruits of the Spirit. The passage lists several qualities that are produced in a believer's life when they are guided by the Holy Spirit. Love, you, joy, inner happiness and contentment are not dependent on circumstances. Sio kwamba nilikuwa niko kwa fixa ndio maana nilikuwa kwa moods mbaya sana ndio maana nikathrow tantrums, ama nilikuwa nina ujauzito ndio maana nikafanya hivi, nilikuwa mlevi ndio maana nikafanya hivi, ni shetani aliniingilia tu, mimi sikuangi hivyo. No, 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 no. You cannot. The inner happiness and contentment are not so that you can reproduce joy. Peace, the inner tranquility and harmony. The relationship with God. The moment you have relationship with God, you will value peace, dear listener. Patience and forbearance and long suffering. They are to bear with others, showing patience in difficult times. They are an environment that you cannot live on your physical body until God directs you. Mimi kuna wakati fulani Mungu ananizungumzia ananiambia unataka nikuinue kwenye viwango na unaogopa kupita hapo ambapo anataka upite. Hey Mungu. You see, sometimes you have communication with God. You are levels. You are of you. I am directing your steps. You are you hey God. Yeah, you are hey, Mungu. But God you want me, tunataka nikuinue. Lazima uweze kuwa ni mtu wa kunyenyekea na kupita mahala ambapo nimetaka upite. And it's not an easy decision to make. God have concern about others, especially the needy. Ama unakula, mimi niko vizuri. Yeah, provided I'm good, my family is good, we are good, we are heading to the next level, we can go abroad, we can come back, we can execute things. They go. Sometimes those people in the mountains, they think that those people in the valley, they are neglected or they mess up with their life. No, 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 no. They go can be on the mountain. How people, how because akichunga kama Mordekai ndiye wako sasa State House. Na this guy badly.
Goodness, moral excellence in integrity and acting well towards others. Do you act well toward others? In one commitment on God and others. Are you faithful? Trustworthiness. Just direction in how one speaks and acts, demonstrating a mild temperament. And maybe self-control, the ability to manage one desires and overcome areas of weakness. Nazungumza hivyo kwa sababu msikilizaji, ndio unaitwa mwanga, ili uweze kutembea katika mwanga. Huu mwanga unakaa namna gani? Uko unavyotembea. Number 3, kabla ya kutookoka, kwa sababu moyo wake bado uko kifungoni mwa dhambi. Katika Kristo. Mtu ambaye kwenye kitabu cha Wakorintho 2 5:17. Ya? Muda wangu hauniruhusu sana, ndio maana najaribu kupita haraka haraka kwa sababu ya muda. Lakini kwa sababu ya neema kidogo hii, tuangalie 2 Corinthians hii ambayo ni 5, ambayo inazungumzia pale 17. Ya? 5:17. Ya? Kuna vitu ambavyo namna hivi vinazungumzia hapa katika 2 Corinthians 5 kwamba therefore if anyone in Christ, the new creation has come. The old the here. This verse enlightens the transformative power of being united with Christ, signifying complete change and a fresh start in one's life. It emphasizes that those who are in Christ are not merely reformed, but are genuinely new creation. How is your relationship with Jesus Christ through faith? It's a spiritual union where one is incorporated into Christ's body and participate in his life, death, and resurrection. A new creation. This refers to a spiritual transformation that occurs when someone becomes a Christian. It's not just a change in behavior, but a fundamental shift in one's nature, heart, and relationship with God. This emphasizes the complete decision and decisive nature of a transformation. The old of sin are considered to be passed away, and a new life empowered by the Holy Spirit begins. Sasa sio kazi ya mchezo kutokea kulikuwa na utoto hadi kuanza kuwa machua. Bali mtu hufanya ya wokovu, anaishi maisha mapya katika Kristo na unatembea katika mwanga. Unapata baraka za mwanga. Baada ya kukombolewa, mtu hutembea katika uhuru wa kweli wa roho. Hana hofu ya laana wala minyororo ya zamani, bali anatembea katika nguvu ya msalaba na damu ya Yesu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 8:36, maneno hayo unayapata pale. Kwa sababu ya muda naenda mbio. Enda pale unasome tu Yohana pale mlango wa 8:36 unapata hayo. Unakuwa na uelewa wa hekima ya kuuliza maswali. Kukua kiroho ni kujua jinsi ya kutofautisha swali la kweli na mzaha. Mtu aliye mzima kiroho hutumia hekima kabla ya kujibu au kuuliza jambo, na anatambua mambo ya roho na ya mwili. Yakobo 1:5 na Mithali 4:7. Anatambua mambo ya roho na mambo ya mwili. Mambo ya mwili utayajua tu. Matunda ya mwili vile vile utayajua tu. Wewe niambie wewe ni mvumilivu katika jangwa. Nitaona katika jangwa ulivumilia mangapi wakati ambapo ulikuwa jangwani? Wakati ambapo ulikuwa majaribu yalikuja, ulivumilia mangapi? Ndio unaanza bana, mimi ni mvumilivu. Acha tufahamie Mungu, acha majaribu yakuje, acha mateso yaje, alafu tuone kama utavumilia. Iwapo basi utapita huu mtihani, sisi tutasema bwana, ule jamaa ni mvumilivu. Kama kuna mtu ambaye ni mvumilivu ni fulani.
Kwa sababu tumeshuhudia katika yote ukisimama. Tumeshuhudia. Do you have wisdom and understanding? Hugging people, prioritizing acquiring them above all else, even in material wealth. In material wealth. This chapter shifts focus on to warning against the seductive allure of the adulterous women and encourages the reader to stay away from such temptations. Proverbs chapter 7 serves as a strong caution against sexual immorality and highlights the importance of wisdom in avoiding dangerous situations and relationship that lead to ruin. Mungu anatupatia nafasi ya kuweza. Ndio maana mafundisho kanisani, kanisa lazima lifahamu mtu aliye ndani yake yuko kiwango kimoja cha ukuaji. Kanisani watu wanaweza kaa wamekaa viti, lakini kuna watoto, hata wengine ni watu wazima, lakini ni watoto wako pale kanisani, na kuna watoto hivyo tunapaswa kitabu cha Wathesalonike 1 pale 5:14. Ushuhuda wa maisha yako ni darasa kubwa kwa wengine, kuonyesha kutoka utoto wa kiroho hadi ukomavu wa kuhubiri bila hata maneno. You become that you are working. What? God. There's a man of God in our generation. Kwa sababu maisha yako yanakuwa ni kama tu the living epistle or the working epistle. Unakuwa tu wewe tu ni, oh my God, that's my portion. Kwa sababu watu wanasema kwamba huyu hakika huyu ni Mungu, sio kwamba nguvu zake, sio kwamba ni education, sio kwamba ana uwezo mkubwa, ni Mungu. Kama kuna Mungu anasaidia watu, haya ni Mungu wa yule. Kwa sababu lakini kabla ya hapo lazima ulipie gharama. Lazima ulipie gharama. Lazima ujifiche kwenye cave of Adullam, uweze kutafuta ufaafu wa maneno, uweze kusoma, uzame katika kusoma, utafute huyu Mungu akufunulie, akuelekeze, akusaidie. Kabla ya kucommission, lazima atakupeleka kwenye darasa. Na wakati mwingine unaweza kuogopa kuingia darasani ukakimbia. Watu wengine tuliitwa kwenye wito mkubwa miaka mingi sana, lakini wengine tumekuwa tukikimbia, tukikwepa, tunakimbia, tunakwepa. Ma scholarships zinatokelezea, tunajificha, tunakataa kuchukua those initiative. Tunasema we are contented, I'm just a communication specialist, I'm done. Unajaribu kuepa scholarships zinakufuata tu. Unajaribu kujificha zinakuandama tu. And until when God struck, anabaki anasababisha kile kitu kina stand still, alafu baadaye una realize that I need just God. And that's opening up. God, Mungu hawezi kupe. Hata wanafunzi walikaa miguuni pa Yesu wakitafuta kwanza ushauri wa Yesu kabla hajaweza kuwa maaposto. God, shule Na kule kwa sababu anataka kuweza lazima ukue na kuacha pia usirudi nyuma. Kuwa lina mizizi. Kuna swali la utafutaji wa kweli na kuna mzaa wa kudharau. Ukomavu unakusaidia kutofautisha mambo. Maombi. Maombi. Maombi ni silaha. Maombi ni silaha. Mimi nimemwona Mungu sana kupitia magoti. Nimemshuhudia Bwana kupitia magoti. Nimeona Mungu akifanya mambo kupitia magoti. Nimeona Mungu akinizungumzia sana kupitia kujisoko. Chukua godoro kupitia tu kusoko maisha yangu katika Bwana. Kupitia magoti. Chukua magoti yako, piga simu kwa Mungu. Ana miaka 20, lakini usikose kuenda chini ya magoti kumtafuta Bwana. Namalizia hapo. Baba wetu, Biblia inaposema kwamba Baba kutupa nafasi ya kukua katika wokovu, tusaidie kutisha kila jambo na kutenda mambo yanayokupendeza katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja akaseme amen. Natumai hayo maneno yanakusaidia sana, kwa sababu ni sehemu ambayo Mungu alitaka tuende namna hiyo siku ya leo kwenye.